Leo kwenye mechi ya Simba na Mtibwa tumekutana na balozi mtoto wa Simba Fathiya. Fathiya, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Leo mechi mmeshinda Simba, mmeibuka na ushindi wa mabao 5. Unaizungumziaje kwanza mechi ya leo, Fathiya?
Nimeizungumzia vizuri, ni nzuri.
Labda ni mchezaji gani ambaye leo amekukosha sana?
Amenikosha Luis na other players. Pia na Bernard.
Sasa hivi ni balozi wa Simba Fathiya, na ukiwa ni mmoja kati ya mtoto mdogo sana. Wapo mashabiki wa Simba ambao wapo mashabiki wa watoto, lakini wengi wao bado hawajakubali Simba sana. Wewe kama Fathiya unaweza kuwashawishi vipi na wale waliopo labda wanashabikia timu nyingine uwalete huko Simba?
Nashawishi waipende Simba sana. Pia naambia Simba ndo the best team ever I never see in this world.
Nimekuona huko juzi jana na Fatma, lakini pia na Barbara unaongea naye. Wale huwa wanakuambia nini hasa unapokuwa nao, kwa sababu ni moja kati ya mwanamke mwenzao japokuwa ni mtoto?
Lakini ananiambia keeping up it na ufanye vizuri, Simba ni the best. Ndio.
Wewe ukikuwa mkubwa unapenda uje kufanya kazi Simba?
Ndio.
Kazi gani ambayo unapenda sana uje kufanya Simba?
C.E.O.
C.E.O. Unataka uje kuchukua nafasi ya Barbara?
Yeah.
Kwa nini C.E.O? Unataka kuwa msemaji?
Sitaki.
Kwa nini?
Nataka kuwa Barbara, maana yake yeye anashauri vizuri timu. Ndio.
Nafasi ya Haji Manara huitaki?
Sitaki.
Mbona unaongea vizuri lakini hata kama Haji Manara vile.
Ndio.
Sasa kuelekea Simba kwenye mechi za robo finali, unaiangaliaje Simba kuhusiana na kwenda kucheza robo finali michuano ya klabu bingwa Afrika?
Nasemea tutashinda.
Mtashinda kombe ama mtashinda nini?
Kombe.
Mtashindani, mtachukua ubingwa? Kwa nini Fathiya unasema mtachukua ubingwa?
Maana tume made promise ya John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo Simba ikichukua ubingwa na wewe utaenda Chato?
Eh.
Utalipeleka?
Ndio.